Kwa takwimu zangu zisizo rasmi, nimepata kujua maelfu ya watu barani Afrika wamekuwa wakipendezwa sana na siasa za nchini Marekani, si kwa kuwa zinawagusa kwa namna fulani, bali kwa kile wanaita uwepo wa demokrasia na siasa safi. Na wengine wakaenda mbali zaidi, wakitaka nchi zao za Kiafrika kuiga mfano huo bila ya kujua historia ya miaka mingi ya mapambano ambayo Marekani waliitumia kufika walipo. Suala la uchaguzi barani Afrika si la kitoto, lolote linaweza kutokea: dhuluma, unyang'anyi mpaka mauaji. Lakini je, ulishawahi kusikia skendo ya kisiasa iliyowahi kutokea nchini Marekani? Skendo hii ilibadili kabisa historia ya siasa za Marekani na kusababisha rais wakati huo kujiuzulu. Niruhusu nikuletee mtiririko wa matukio yote ndani ya dakika chache. Video hii imeombwa na mtazamaji wangu Gibo na mimi ni Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Mwaka 1972 ulikuwa wa moto sana nchini Marekani. Kulikuwa na uchaguzi, lakini pia vita ya Vietnam ilikuwa inaendelea na tayari watu walikuwa washagawanyika. Kulikuwa na kundi kubwa sana lililokuwa likipinga vita hiyo. Hii ilitishia usalama wa Rais Richard Nixon ambaye alikuwa akigombea urais kwa awamu ya pili. Katikati ya mambo yote hayo, siku ya tarehe 17 Juni mwaka 1972 kuna jambo linatokea. Jambo hili linakuja kufunua skendo kubwa zaidi kuwahi kutokea nchini Marekani. Rais Nixon na washauri wake walijua wazi rais huyo ana wakati mgumu kushinda uchaguzi huo, hivyo ikabidi watafute mwarobaini, yaani dawa ya tatizo hilo, na njia walioichukua ilikuwa ikivunja sheria za nchi, na ilipokuja kujulikana iliwagharimu sana. Richard Nixon na washauri wake walituma watu kwenda katika ofisi za kamati ya taifa ya chama pinzani cha Democrat zilizopo katika jengo la Watergate, neno ambalo lilikuja kuchukuliwa kama jina la skendo hiyo, yaani skendo ya Watergate au Watergate Scandal. Wezi hao walikuwa na kazi moja tu, kuiba nyaraka za siri za chama hicho, lakini pia kupandikiza vinasa sauti katika simu za ofisi hiyo, wakiwa na lengo la kuelewa kila kitu kinachoendelea kwa wapinzani wao. Kwa bahati mbaya sana, vinasa sauti havikufanya kazi vizuri. Hivyo siku ya tarehe 17 Juni mwaka 1972, wezi hao wakarudi tena katika jengo hilo ili kuweka mambo sawa, lakini wakati huu bahati haikuwa yao. Mlinzi wa jengo hilo aliona jambo fulani, hivyo akapiga simu polisi, na mara moja polisi walikuwa hapo, wakawakamata wahalifu hao na vidhibiti. Nadhani unajua kuwa watu wanaoweza kutumwa na rais kufanya jambo fulani hawawezi kuwa watu wa mtaani tu, ni wahalifu professional. Hivyo walipokamatwa na kuhojiwa hawakutaka mambo mengi, kwani walijua wakikataa na kuleta ubishi na kesi ikaanza kuunguruma mahakamani, lazima itagundulika mtu aliyowatuma, jambo ambalo halikutakiwa kutokea kwa namna yoyote ile. Hivyo haraka haraka wakakubali kuwa na hatia ili kuzima mambo. Lakini kulikuwa na jambo moja ambalo wapelelezi na mahakama ililitilia shaka. Wahalifu hao walipokamatwa walikutwa na vidhibiti na vitendea kazi vyao, na katika moja ya karatasi zilikutwa namba kutoka White House ambazo watu wa karibu wa Richard Nixon wanazitumia. Hii ilileta walakini mkubwa. Inakuwaje wahalifu wa kawaida wakawa na namba kutoka White House? Maswali yakaanza kuibuka. Mmoja kati ya wahalifu hao walipoulizwa mahakamani anafanya kazi gani, akadai kuwa yeye ni CIA. Hivyo hii iliunganisha tukio hili moja kwa moja na White House. Kama nilivyokueleza, watu hawa hawakuwa wadokozi wa kawaida. Ilikuja kugundulika kuwa kuna mtu mwingine wa FBI anahusika, na mwingine ni kiongozi wa ulinzi katika kampeni za Rais Nixon aliyeitwa James McCord. Bwana McCord akatafuta watu wengine wanne wakaenda kufanya tukio. Naomba nikurudishe nyuma kidogo katika siku ya tukio na namna walivyokamatwa. Wezi hawa walipofika katika jengo la Watergate, Bwana McCord alienda kuweka tepu yaani gundi katika milango ili isijiloki. Hivyo wakiwa ndani wanaendelea, mlinzi aliona mlango wa kwanza una tepu, akaitoa, akakuta mlango mwingine tena una tepu. Hapo ndipo akajua kuna jambo tofauti linaendelea, akapiga simu polisi. Simu yake ikapelekwa moja kwa moja kwa askari polisi waliokuwa karibu na eneo la tukio, ambao hawakuwa wamevaa sare. Hii ilikuwa na maana kubwa sana, kwani kati ya wezi watano, mmoja alipewa kazi ya kuangalia nje kama kuna mtu anakuja, lakini kwa bahati mbaya sana akajisahau na akazubaa akiangalia TV, na hata angewaona askari hao asingejua ni askari, kwani hawakuwa wamevaa sare. Polisi walipofika hakuweza kuwashtua wenzie kwa haraka, hivyo wote wakakamatwa. Walikutwa na vidhibiti kama vinasa sauti vya simu, peni zinazotoa gesi ya machozi na noti nyingi za pesa. Stori hii ilikuwa kubwa, hivyo gazeti la Washington Post wakaanza kuifuatilia, na kazi hiyo wakapewa waandishi wa habari wawili waliofahamika kama Bob Woodward na Carl Bernstein. Kwa kuwa fununu zilizidi kuongezeka zikimhusisha Rais Nixon katika wizi huo, mwezi Agosti mwaka huo, rais alijitokeza na kuapa kuwa hakuna mtu wa upande wake aliyehusika na tukio hilo. Watu wakamwamini, hivyo mwezi Novemba mwaka 1972 akashinda uchaguzi kwa kishindo na kuchaguliwa tena kuwa rais kwa awamu nyingine. Baada ya muda wa uchunguzi wa kesi hiyo, kulitokea mtu mmoja wa siri ambaye alipewa jina la Deep Throat, na miaka mingi baadaye ilikuja kujulikana kuwa mtu huyu ni agent wa FBI. Alianza kuzungumza na waandishi wa habari kutoka Washington Post na akawaeleza wakitaka kusolve kesi hiyo basi wafuatilie kuhusu fedha. Baada ya kufuatilia, ilikuja kujulikana cheki ya thamani ya dola za Kimarekani 25,000 iliyochangwa kwa ajili ya uchaguzi wa rais ilitumwa kwenda kwenye akaunti ya moja ya wezi waliokamatwa. Hii ilikuwa kubwa kuliko na ilikuwa inamlenga rais moja kwa moja, hivyo FBI wakafungua faili na kuanza uchunguzi. Rais Nixon alikuwa kikangoni na alijua kuwa ukweli ukijulikana basi amekwisha. Ikaja kujulikana kuwa rais huyu alifunga vifaa vya kurekodi mazungumzo yote ndani ya White House, na sauti hizi zilizorekodiwa zilikuwa zikitunzwa. Mahakama ikaanza kuzihitaji, lakini Rais Nixon hakutaka kuzitoa na mwanasheria wake akadai kuwa rais ana haki ya kuzizuia, lakini mahakama kuu ikaja juu na kumwamuru azitoe. Si hayo tu, ilikuja kujulikana kuwa Rais Nixon alijaribu kuficha maovu yake kwa kumfukuza kazi mwanasheria aliyekuwa akidai tepo hizo zitolewe. Baada ya kumfukuza kazi, wafanyakazi wenzio wa idara ya haki wakajiuzulu kama njia ya kutunga mkono anachofanya Rais Nixon. Haikuishia hapo, Rais Nixon alidaiwa kumtumia agent wa CIA kuagiza upelelezi wa FBI uzimwe mara moja, jambo ambalo lilionyesha wazi rais huyu ana jambo anaficha. Ilipofika mwezi Julai mwaka 1974, Mahakama Kuu ikamwamuru awasilishe tepu zote, huku kamati ya haki ya bunge ikipiga kura kumtoa madarakani kwa kutumia madaraka vibaya, kuvunja katiba, lakini pia kupindisha haki. Nixon hakuwa na la ziada. Kabla hajatolewa madarakani, aliamua kufanya jambo la kiungwana. Siku ya tarehe 5 Agosti mwaka 1974 alizitoa tepu ambazo zilithibitisha wazi kuhusika kwake kwenye tukio la wizi, na siku ya tarehe 8 Agosti mwaka 1974 akajiuzuru rasmi. Watu waliohusika naye katika wizi huo wengi walipata vifungo kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, lakini yeye akapewa msamaha na aliyekuwa makamu wake wa rais na sasa rais wake Bwana Gerald Ford. Tukio hilo la Nixon linadaiwa kuwafanya watu kutowaamini marais wao, kwani watu walitilia shaka kila hatua wakidhani kuwa inawezekana mbinu chafu zimekuwa zikitumika kwa muda mrefu. Asante kwa kutazama video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.